Majina zangu ni Mheshimiwa Ogom, MCA wa Kargi South Ward. Malalamishi ya wananchi kwa jumla ambao wamesema process ambayo NPR waliselectiwa haikuwa ya haki. Hakuna mwenye wananchi walihusishwa, wazee hawakuhusishwa, youth hawakuhusishwa, jamii nzima haikuhusishwa. Ni watu fulani wanakaa mahali fulani, wanapiga simu, chagua mtu fulani na mtu fulani, alafu yo watu hata wenyewe ambao wanaenda waliambiwa sijui kuna mzungu analeta conservancy, utaenda kufanya kazi huko, ndio waliambiwa. Mambo ya security sio mambo ya kuchezea na sio mambo ya mtu kukaa mahali fulani kwa ofisi fulani kwa sababu ako na cheo fulani influence selection process. Tungetaka serikali ichukue hatua kwa wale ambao walifanya kazi kama hiyo na wafanye selection process ya NPR kwa haki, wakuja mashinani waulize wananchi, au ndio wanajua wenyewe. Kuna mambo ya balancing hata kwa jamii, kuna ukoo fulani fulani, ingefaa kuwa selection wangefaa kufanya in a very transparent manner, kwa sababu last time tulidisband NPR tukisema kwamba wale ambao walichaguliwa hawakupitia through vetting process. Tusirudie makosa kama hiyo tena, na ni mambo security sio mambo ya kuchezea, na ningetaka kuhimiza County Commissioner na Marsabit County Police Commandant waweze kunullify hii process kupitia wakubwa huko Nairobi. Tuanze hii process fresh. Tunataka NPR, hatutaki tena kukosa hii opportunity, lakini ifanyike kwa haki na watu wachaguliwe. Areas hotspots ambayo tulikuwa tunasema the first batch ingefaa kuselect areas ya hotspot, haikuselectiwa. Kama area kama Kurkum, Bagasi, Kambinyi iliachwa, unaenda kuchukua wale ambao wanakaa kwa nyumbani. Hatutaki kila mtu apaye NPR, lakini selection ifanyike in a way kwamba hakuna mtu anadhulumiwa. Ni maombi yangu serikali itachukua hii maneno kwa seriousness na nullification ifanyike, na mwenye yote ambaye amekiuka sheria ya Kenya kufuatilia recruitment ya juzi ya polisi ichukuliwe hatua kali.
Wakati tuliomba NPR kama viongozi ama watu wa Marsabit County, na tukakubaliana na PS Dr. Raymond ya kwamba kwa mwezi michache tutapata bunduki ya NPR. Hapo juzi wakati ilikuja tukasema kwa ajili maybe itakuja into phases. The first line of defense, I mean the first line of dispatchment ni kwanza ni wale wako kwa payroll. Tuko na watu 20 wako kwa payroll ya county government under the office of the governor ambaye inalipwa na county government of Marsabit. Watu tano kutoka Songa, watu tano kutoka Sagande Badasa, watu tano kutoka Manyattaginda na watu tano kutoka Hulaula. Hapo kwanza ndio tumeona unfairness, injustice, kwa sababu watu wengine upande hiyo tano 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 wote wameenda except watu ya Songa. Watu wa Songa hata moja haijaenda, na they have all the equal rights ya kwenda hiyo training kama wale wenzao because they met all the requirements. Once they are in the county payroll, second, they are vetted na pia records yao iko sawasawa, hata moja hajachukuliwa. Hiyo ndio makosa ya kwanza. Nimejaribu kufika kwa county police commander kuuliza hiyo, kwa nini umechukua pale tano, ukachukua huko tano na ukachukua huko tano na ukawacha watu ya Songa. He cannot even explain himself. Ajui hata ajui. Means the county commander himself, he does not understand the dynamics of the Marsabit County. Hajielewi kabisa. Saizi tulipewa bunduki 140. This Kenya iko na kitu inaitwa administrative structure. Tuko na chiefs, tuko na assistant chiefs, tuko na DO, tuko na DCs ambaye they represent the smallest unit, either sub-county location or the sub-location. They represent the office of the president at this level, at the devolved level. They are not involved. Hawajahusishwa hata kidogo. Tulikuwa na hawa, hawana habari.
Then who recruited these people if at all chief are not involved?
I don't know. Tumeuliza ni nani? Hata county commander mwenyewe hajui. Anasema nimeletewa majina. Ni nani amekuletea majina? Hajui. Hata hajui ni nani ameletea majina. Eh?
Kama assistant chief ajui, saisi assistant chief anajua yule mtu yake ambaye ni mzuri is equal to the tax, because here we are not rewarding people, we are dealing with the security. It's not a reward. Ni aje tutaleta security ndio kaunti yetu iwe salama, ndio NPR wasaidiane na polisi ile pahali ambaye hatupati polisi. County commander mwenyewe alituambia leo tulipeana kwanza wale watu wako kwa payroll county, and then pale tukapata makosa. Hata hiyo hakuna fairness, ameacha wale watu wako kwa payroll, watu tano ya Songa. Okay, akasema tena tulipea zile hotspots areas. Hotspots areas, sidhani kama iko hotspots area inaweza shinda Leyai, Badasa na Songa na Alpus na Kambinye na Murup. Hakuna hotspots inashinda hiyo. Ehe. And then hapo pale tena akakosa jibu. And then akasema nilipeana bunduki mingi kwa highway. Hata zile pale magari inapigwa kama Malgis, kama Kambwe, Karare, Parkichon hajapea hata moja. So answers yake yote ni wrong. Eh? So hayo ndio tunasema to conclude msimamo yetu, tunaomba regional commander, regional commissioner pamoja na the above leadership to cancel that process, ndio tupate kurecruit upya ile the face of Marsabit na ile kitu ambayo italete transparency na ile pia italete ile kitu ambayo itatusaidia baadaye, because I understand the security is not a reward, it's about the services ambayo tuna offer ndio kaunti yetu iwe salama. Asante.